نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته فلقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Alhaqu jalla jalaluhu na kumsalia alayhi afdalu salatu wa atamu taslim, na wahusieni pamoja na nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakuna litakalo tufaulisha mbele ya Allah isipokuwa ni sisi kushikamana na ucha Mungu, kutekeleza yale aliyotuamrisha Muumba wetu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kujiepusha kukaa mbali na yale ambayo ametukataza. Ni kipindi kingine tena tumekutana tukiwa na kitabu chetu kizuri Riyadhu Salihina min kalami Sayyidil Mursalin, kitabu cha al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala wa rahimallahu jamia ulamai al-Islam. Somo lililopita tulianza mlango wa 46, mlango wa 46 ambao Imamu Nawawi ameupa anwani inayosomeka babu fadli lhubbi fillahi walhathi alayhi wa ilami rajuli man yuhibbuhu annahu yuhibbuhu wa madha yaqulu lahu idha a'lamahu. Maana ya anwani hii anasema huu ni mlango unaozungumzia fadhila za kupendana kwa ajili ya Allah, lakini ndani yake tunahimizwa kuwa hivyo tupendane kwa ajili ya Allah, pia kumjulisha yule unayempenda kwa ajili ya Allah, kumwambia kuwa mimi nakupenda kwa ajili ya Allah, alafu aseme nini baada ya kuambiwa na ndugu yake kuwa mimi nakupenda kwa ajili ya Allah. Tuliona aya katika Qur'ani, tukasoma na hadithi moja ambaye ni 375. Leo tunaondokea 376, hadithi nambari 376, 376 kwenye chapa kitabu changu kwako hiyo hiyo haya. Alimamu Nawawi anasema wa an Abi Hurairata, kutoka kwa sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake, anin nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema Mtume, sab'atun, watu saba, sab'atun, watu saba. Watu wangapi? Saba. Watu wenye sifa saba. Yaani sasa kwa moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Yaani kuna sifa saba. Watu watakaokuwa na hizo sifa, unaweza kuwa ni mamilioni ya watu, ili mradi kila mmoja ana nini? Ana hiyo sifa. Anasema sab'atun, watu aina saba, yudhilluhumullahu, Allah atawafunika, fi dhillihi, katika kivuli chake. Sab'atun, watu aina saba, yudhilluhumullahu, Allah atawafunika, fi dhillihi, katika kivuli chake, yauma la dhilla, siku ambayo hakutakuwa na kivuli chochote. Yauma la dhilla, siku ambayo hakutakuwa na kivuli chochote, Illa dhilluhu, isipokuwa kivuli chake. Katika siku hatari katika maisha ya mwanadamu ni siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi yake. Yauma la dhilla illa dhillu arshihi, siku hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi yake. Illa dhilluhu, isipokuwa kivuli chake. Wa kwanza imamun adilun, kiongozi mwadilifu. Imamun adilun, kiongozi mwadilifu. Imamu mwadilifu, kiongozi mwadilifu. Moja. Mbili, washabun, na kijana kama huyo hapo. Wewe si kijana, ni miaka yako 18, 16, 22, 25, kijana. Washabun, na kijana nashaa, aliyekulia, aliyechipukia, fi ibadati llahi, katika kumwabudu Allah azza wa jalla mtukufu. Washabun, na kijana nashaa, aliyechipukia, aliyekulia, fi ibadati llahi, katika kumwabudu Allah azza wa jalla mtukufu. Wangapi huyo? Wa pili, eh? Tatu, warajulun, na mtu mwingine ni yule ambaye kalbuhu, moyo wake, muallaqun, umefungamanika, bil masajid, na misikiti. Warajulun, na mtu qalbuhu, moyo wake, muallaqun, umefungamanika, huo moyo umefungamanika, umeshikamana, umeshikamanika bil masajidi, na misikiti. Mtu wanne, warajulani, na watu wawili, tahaba fillah, waliopendana kwa ajili ya Allah. Warajulani, na watu wawili, tahaba, waliopendana fillahi, kwa ajili ya Allah, ijtamaa alaihi, wakakusanyikana kwenye huo upendo kwa ajili ya Allah, watafaraka alaihi, na wakaachana kwenye kupendana kwa ajili ya Allah, watafaraka alaihi, na wakaachana kwenye hayo mapenzi. Ngapi? Nne. Tano, warajulun daatuhu imra'atun, na mwanamume aliyeitwa na mwanamke. Warajulun, na mwanamume yeyote yule. Warajulun, na mwanamume, daatuhu imra'atun, aliyeitwa na mwanamke kwa ajili ya kufanya uchafu wa zinaa. Dhatu husnin, mzuri kwelikweli. Dhatu husnin, mzuri kwelikweli. La sawa, yeye dhatu husnin wa jamali, mzuri mno, ana husn, ana na jamali. Sawa sawa, eh? Ni mzuri katika umbile lake, lakini pia amejipamba. Ni mzuri asili, lakini pia akaongezea na kujipamba. Sawa sawa, ehe, dhatu husnin wa jamalin, mzuri kweli kweli. Faqala, akasema, inni akhafu Allah, hakika mimi namuogopa Allah. Inni akhafu Allah, hakika mimi namuogopa Allah. Wangapi huyu? Watano, eh? Wasita, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin, na mtu aliyetoa sadaka. Unajua uzuri wa sadaka haina kiwango. Sasa kubwa, dogo, nyingi, chache, hivyo eh? Wa rajulun, na mtu tasaddaqa, aliyetoa sadaka, bisadaqatin, sadaka yoyote ile, kiwango chochote kile cha sadaka. Tasadaka bisadaqatin, ametoa sadaka kiwango chochote kile, fa akhfaha, lakini akaificha ile sadaka yake, ametoa kusiri. Fa akhfaha, akaificha sadaka yake, hata la taalama, mpaka usijue, usifahamu, shimaluhu, mkono wake kushoto. Kwa maana ametoa kwa mkono gani? Kwa mkono wa kulia. Fa akhfaha, akaificha hiyo sadaka, hata la taalama shimaluhu, mpaka usifahamu mkono wake wa kushoto, ma tunfiku, kile kinachotolewa, yaminuhu, na mkono wake wa kulia. Sawa sawa, eh? Ma tunfiku, kile kinachotolewa, Tolewa yaminuhu, na mkono wake wa nini? Ma tunfiqu yaminuhu, kile kinachotolewa na mkono wake wa kulia. Sawa sawa, kile ambacho kinatolewa na mkono wake wa nini? Wa kulia. Wangapi huyo? Wangapi huyo? Wa rajulun, na mtu mwingine, dhakara Allah, ni ile aliyomtaja, aliyomkumbuka na kumtaja Allah. Dhakara Allah, amemkumbuka na kumtaja Allah khaliyan, peke yake, khaliyan, peke yake. Fafadat ainahu, na macho yake akatoka na machozi. Fafadat ainahu, macho yake akatoka na machozi mengi kweli kweli. Kwa ufupi akalia, amemkumbuka Allah afu akalia. Mwisho wa hadithi, muttafaqun alayhi, muttafaqun alayhi. Sawa, hadithi ya pili kwa leo, au tarudi kwenye maelezo kidogo. Wa anhu, kutoka kwake Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah ta'ala yaqulu, hakika Allah mtukufu anasema. Inna Allah ta'ala yaqulu, hakika Allah mtukufu anasema, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Allah siku ya Kiyama atasema. Inna Allah ta'ala yaqulu, hakika Allah mtukufu atasema, yauma alqiyama, siku ya Kiyama, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale waliokuwa wamependana kwa ajili yangu? Aina almutahabuna, wako wapi wale waliopendana bijalali, kwa ajili yangu, kwa ajili ya utukufu wangu, kwa ajili ya ukubwa wangu, kwa ufupi, kwa ajili yangu. Wako wapi? Kuna watu wanapendana kwa sababu kutoka nchi moja, kuna watu wanapendana kwa sababu kutoka kijiji kimoja, kuna watu wanapendana kwa sababu kuwa ni kabila moja, kuna watu wanapendana kwa sababu ya kusoma madarasa moja, kuna watu wanapendana kwa sababu ya kusoma msikiti mmoja, kuna watu wamependana, kuna watu wamependana. Wote hao weke pembeni. Allah anatoa tangazo, aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale waliopendana kwa ajili yangu? Kuna nini? Allah anasema alyawma, hivi leo. Siku gani? Alyawma, hivi leo, siku ya Kiyama, udhilluhum, na wapa kivuli, na wafunika na kivuli. Udhilluhum, na wafunika na kivuli, tena kivuli chenyewe fi dhilli, katika vivuli vyangu, fi dhilli, katika kivuli changu. Yauma la dhilla, siku ambayo hakuna kivuli kingine ila dhilli, isipokuwa kivuli changu. Yauma la dhilla, siku ambayo hakuna kivuli ila dhilli, isipokuwa kivuli changu. Rawahu Muslimun, hadithi ametoa Imam Muslim. Si anwani ametokea kupendana kwa ajili ya nani? Hadithi ya kwanza tunaona watu wawili wanapendana kwa ajili yani mwanzo mwisho mpaka wanaachana, wanapendana kwa ajili ya Allah. Wewe unaenda kwenu na huyu mwenzako anaenda kwao, umeshaachana au mko pamoja? Sasa mpaka mnaachana kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikitokea mwingine anatangulia akhera, mpaka huyu anakufa, mwingine anaendelea kuishi, basi bado upo katika upendo kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika fadhila za kupendana kwa ajili ya Allah ni kupata kivuli cha Allah siku hakuna kivuli ila kivuli chake. Yaani unaweza ukaichukulia hadithi kama rahisi, lakini sio rahisi. Yaani uzito huo siku. Hadithi ya tatu na ya mwisho kwa leo, wa anhu radhiyallahu anhu qala, kutoka kwake huyo huyo Abu Huraira, tajiri wa hadithi, radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, walladhi nafsi biyadihi, na mapa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake. Walladhi nafsi biyadihi, na mapa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake. Nani? Allah. Mtume anasema na mapa yule ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tadkhulul jannata, hamtaingia peponi. Yesu nataka kwenda peponi. Sasa jueni hamtaingia peponi. La tadkhuluna aljannata, hamtaingia peponi hata tu'minu, mpaka mfikie daraja ya imani. Mpaka mfikie daraja ya nini? Ya imani. Tunajua daraja ya imani. Imani ni vipengele vingapi? Vitano. Imani ni vipengele vingapi? Nani atavitaja? Kwanza kusadikisha kwa moyo, alafu kutamka kwa ulimi, alafu kutenda kwa viungo, Alafu inaongezeka imani kwa toa, mambo mazuri ya kumcha Allah, alafu inapungua kwa maasi. Mambo mangapi? Eh, sawa sawa, atasdiqu bil qalbi, alafu wanutqu bil lisani, alafu wal amalu bil arkani, yazidu bi ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah. Imani na vipengele vingapi? Vitano. Sasa hapa anasema Mtume, walladhi nafsi biyadihi, na hapa ile ambaye nafsi yangu ipo katika mkono wake, la tadkhulul jannata, hamtaingia peponi. Shida ni tunataka pepo. Ehe, sasa hamtaingia peponi hata tu'minu, mpaka mpate daraja ya imani, mpaka muwe waumini, muone daraja nini ya imani. Tazama, ehe, wala tu'minu, lakini pia hiyo daraja ya imani hamtakuwa nayo, mkaimiliki mkawa nayo, hamtaifikia pia. Sawa sawa, hamtafanyaje hiyo daraja nini? Kwa mambo mangapi tumetaja? Matano, eh? Mtume anasema hata tahabu, mpaka mpendane. Yaani haya mambo matano nayo wewe umesadikisha kwa moyo wako, umetamka kwa ulimi wako, umefanya kwa viungo vyako, alafu unajitahidi kufanya mazuri, hivyo inaongezeka na kushuka. Ifika wakati mpaka mpendane, mpaka mfanyaje? Hata tahabu, mpaka mpendane. Inatosha? Ah, sema sisi nitapata tabu sana. Awala adullukum, sasa je nisiwafahamisheni? Awala adullukum, sasa je nisiwafahamisheni ala shay'in, kitu ambacho, je nisiwafahamisheni kitu ambacho idha fa'altumuhu, mtakapokifanya nyinyi. Yaani hapa Mtume siku ya kwanza anazungumza hii hadithi, anazungumza maswahaba wake wale viumbe bora Allah amewataja katika Qur'an, ulaika hum khairul bariya, eh, ulaika hum khairul bariya, hao ndio viumbe bora. Hao maswahaba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Mtume anazungumza nao, mtapendana, hamtaki niwajulisheni kitu ambacho mkifanya mtapendana? Jawabu, tuambie Mtume, si shida yetu bwana, tufanikiwe. Sawa sawa, si shida yetu fanyaje? Tufanikiwe. Katika kufanikiwa kwetu tufanyaje? Ni kupendana, si ndivyo? Ehe. Sasa kitu cha kwanza ambacho kinaleta mapenzi, kitu ambacho kitawafanya kwanza mpendane, kabla ya kwenda huko mataka kama huko, afshu salama bainakum, elezeaneni salamu kati yenu, peaneni salamu, tawanyeni salamu baina yenu, salamu itawale kila mahali. Ukisikia asalamu alaykum, wa alaykum salam, salamu, kila mahali salamu isikiki. Sema asalamu alaykum, maana yake amani ya Allah iwe na nyinyi, si ndivyo? Ehe, na anapoitikia wa alaykum salam, kadhalika na nyinyi amani ya Allah iwe. Sasa mtakapoishi katika kuombeana amani, kutakiana amani, Allah akatoa akaishusha ile amani, mafanikio yanakuja. Kwa hiyo katika sababu za kupendana ni sisi kupeana salamu. Rawahu Muslimun, hadithi ametoa Imamu Muslim, hadithi ametoa Imamu Muslim. Sawa sawa, eh? Hadithi ngapi hizi? Hadithi tatu. Maelezo kidogo. Hadithi ya kwanza inatoka kwa Abu Huraira, mwanajeshi wa hadithi, ndivyo eh? Radhiyallahu anhu. Tunasema amesomesha hadithi ngapi? 5374, 5370, si mchezo. Yaani kuna maswahaba wamekufa amefundisha hadithi moja moja katika maisha yake, moja moja. Huyu 5370 na ngapi? Wala vile daraja yake iko kule peponi, sio kama wale Mashia. Mashia wanamchukia Abu Huraira kweli kweli, yaani wanamchukia mpaka yaani wakisikia mtaja Abu Huraira anaondoka hapo, hataki. Sasa huyu naye amekwama wapi? Mtaja Abu Huraira. Tunataka kumtaja Abu Huraira wakati radhiyallahu, Allah kamridhia. Anatokea Yemen huyu, anatokea chini Yemen, Abu Huraira radhiyallahu anhu. Sasa Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema, Mtume anasema sab'atun, sab'atun, aina saba za watu, aina saba za sifa zinapopatikana kwa watu, watu wenye hizo sifa saba, yudhilluhumullahu, Allah atawafunika kwenye kivuli kipi na kipi?
Anasema fi dhillihi, katika kivuli chake. Wanasema hii idhafa katika kivuli chake, hii idhafa iliyomo hapa ni idhafa ya umiliki, yaani kwenye kivuli ambacho ni miliki yake Allah. Yaani kwa sababu katika kivuli chake, yaani si kivuli chake yeye Allah, sawa sawa, si kivuli chake nani? Aha, sio kivuli chake yeye Allah. Hadithi zingine zimekuja kufafanua kwamba ni dhillu arshihi, kivuli cha arshi yake. Allah atawafunika hawatu katika kivuli cha arshi yake yeye Allah. Kwa hiyo amefanya idhafa hii hapa fi dhilli, hapo dhamiri hii ambayo inaenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni idhafa ya umiliki, kila alichokifanyia idhafa miliki yake. Sawa sawa, arshi, zinasikia arshi au hujasikia arshi? Mnasikia haijai kutajwa kwenye Qur'an, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Ar-Rahmanu ala al-arshi, aya kama saba kwenye Qur'an zimetaja hivyo. Allah yupo katika arshi yake. Arshi ndio kiumbe kikubwa kuliko viumbe vyote alivyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kiumbe kikubwa alichokiumba Allah kama arshi. Antum ashaddu khalqan am as-samaa banaha, nyinyi mna nguvu zaidi au si mbingu alizoziumba Allah? Mbingu zipo ngapi? Saba samawati, ndio tena tibaka ne. Sasa huu ukubwa mbingu unaoona na ardhi na ukubwa wake, wala hata kule kusogeana na arshi hamna. Arshi ni kiumbe kikubwa sana. Sasa hapa anaposema watu saba atawafunika Allah katika kivuli chake, katika kivuli cha naam jamaa, katika kivuli cha arshi ya nani? Sio kivuli cha Allah mtukufu. Walisotea tu wote katika kivuli cha naam cha arshi ya Allah, sio kivuli cha nani? Tunaposema kivuli cha Allah, sawa, yani ni nini? Yani hichi kivuli ni miliki yake Allah, lakini sio kwamba kile kivuli kile ambacho kinakufunika wewe ni kivuli cha Allah. Yaani ukienda kwenye ile nyumba pale, kunakuwa na kivuli au kile nyumba haitoi kivuli, wewe mwenyewe unakuwa na kivuli huna? Eh? Sasa hapo tunaposema tutafunikwa na kivuli cha Allah, maana yake sio yeye Allah, yeye kivuli kimetokana na yeye Allah. Hichi kivuli hapa ni kivuli kutokana na arshi yake. Wanamsharia sawa sawa hapo. Kivuli kinatokana na nini? Na arshi ya Allah. Hadithi zingine zimeweka wazi. Haya. Sasa katika hichi kinini, hichi kivuli ambacho kinatokana na arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika maajabu ya siku hiyo Allah anasema yauma la dhilla illa dhillu, hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake. Sawa sawa. Mtume sallallahu alayhi ameeleza kwamba lile jua litasogezwa kiasi cha mili, mimu ya na la mil. Sawa sawa. Sasa ile mil wametoa tafsiri ngapi? Mbili. Tafsiri ya kwanza wamesema mili ni maili, kwa maana jua litasogezeshwa kiasi cha maili moja. Watu wa mahesabu, wanasayansi sijui wana nini, wanatoa distance ya kutoka hapa mpaka jua lilipo maili nyingi kweli kweli, si ndivyo? Si mamilioni ya maili, mbali sana huko. Sasa kutoka huko linasogezeshwa maili hii, jamaa, ujue ni karibu sana. Lakini wengine wakasema hapana, sio ile masafa ya ile maili ambayo tunajua maili ni nini? Wanasema ni kile kimrija ambacho wanawake wanatumia kupakia wanja. Sio vile vichupa na ambavyo wanatia wanja. Sasa ule urefu kile kimrija kile ndio jua linasogezeshwa kutoka katika kichwa chako kwenda juu. Ni wapi sasa hapo? Eh? Hapa hakuna cha mbingu, hakuna cha nini, hiyo dunia nyingine kabisa. Jua ni kali sana. Mtume anasema watu watakuwa wanaogelea katika majasho yao kutokana na madhambi na makosa waliyomkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatari kweli kweli. Sasa kivuli ni hiki, wanaopata ni hizi sifa. Sawa sawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaja, Mtume alipotaja hizi sifa saba, akaanza na imamun adil, akaanza kuzifafanua hizi sifa saba, kila mmoja ameitaja akaifunga. Hakusema tu kiongozi, akafunga huyo kiongozi awe mwadilifu. Sawa sawa, eh? Huyo kiongozi awe nani? Ameanza na kiongozi imamu na adilun. Kwanza kiongozi awe mwadilifu. Kiongozi awe nani? Kwa nini ametaja imamu na adil kwanza? Wanasema katika hizi sifa saba zilizotajwa hapa hakuna mwenye uwezo wa kuzibeba zote zaidi ya imamu wa adil, hakuna. Sawa sawa. Sababu za kutajwa huyu ndio wa kwanza, imamu na adil, kabla nyingine zote zilizosalia, Ni kwamba kati ya hawa saba waliotajwa, hawa saba waliotajwa watu si watu, hakuna mwenye uwezo wa kuzibeba zote hizi sifa isipokuwa ni mmoja, Imamun Adil. Sawa sawa. Uongozi una masharti yake. Mtume akataja sharti kubwa la kiongozi. Sawa sawa. Akataja sharti kubwa la nani? Ambaye ni nini? Uadilifu. Hakusema imamu zahidun, hakusema ni imamu ambaye yeye ni zahid anaipa nyongo dunia. Imamu na adil, kiongozi ambaye ni nani? Ambaye ni mwadilifu. Sawa sawa. Kiongozi ambaye ni nani? Mwadilifu. Ametaja kiongozi akafunga sifa ya kiongozi awe mwadilifu. Alafu pili alitaja ni nani? Washabun nasha fi ibadatillah, kijana aliyekulia, aliyoleleka, aliyochukukia katika nini? Katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipofika kwa kijana akafunga na kule kulia kwake katika ibada. Una bahati wewe kijana, wewe unaishi mazingira kwenye ibada ibada hii. Jamaa, bahati kweli uko nayo. Sio kama nahisi ni neema na ni kheri kwako. Umewahi kuhisi kweli? Vijana wenzako wapo huko wamechafuka, wameharibika, yani da. Kitu msikitini saa hizi. Jamaa umebahatika. Hii hadithi inakuhusu. Hii hadithi inafanyaje? Sana. Yaani ukikufa saa hizi hapa tunasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tena tunasema vizuri kabisa, si ndivyo? Amekufia pazuri, si ndivyo? Kuna jamaa yangu, kuna mdogo wetu juzi hapa amefia Mkapa pale. Alipata ajali ya pikipiki. Anaitwa Hussein. Juzi hapa Alhamisi iliyopita. Alhamisi. Alfajiri na Ijumaa ile, Alipata ajali. Amekufa akasoma walfajr. Anamalizia pale ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli. Ndio maneno mwisho alikuwa nayo. Kijana kama kijana. Unaonaje? Anaenda wapi? Si mwisho mzuri huu. Kwa hiyo kijana hapa, kijana hakuachiwa kijana fanya biashara, boda boda, hapana. Analima na matrekta, hapana. Nini? Ikafungwa na ule ukuaji wake, yaani katika ile stage ya ujana akiwa katika ibada, ni mtu wa ibada. Sawa sawa. Haya, ngapi? Mbili. Lakini watatu waliotajwa ni nani? Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid. Unaona, mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na nini? Mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na misikiti. Kwa nini hakusema kwamba wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid, mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na msikiti? Kwa nini imekuwa mu'allaqun bil masajid, umefungamanishwa na misikiti? Maana ilikuwa hapa ije wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjidi, mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na msikiti. Lakini hapa imekuja kwamba umefungamanishwa na nini? Na misikiti. Sawa sawa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni mtu ambaye anapenda ibada. Anapenda nini? Ibada. Ibada ya kwanza kabisa ndani msikiti ni nini? Swala. Sasa swala. Ehe, na kuzichunga swala, kusali kwa jamaa, kuziswalia msikitini. Kuzichunga ile swala, kuzisalia wapi? Tena kusali kwa jamaa. Alafu anakuwa ni mwenye kuswali zaidi sunna. Ni mwenye kusali zaidi sunna, ndio maana imetajwa masaji kwa wingi. Kwa sababu anakuwa ni ibada nyingi anazozifanya msikitini. Yaani pale msikitini hafanyi ibada moja. Sawa sawa, pale msikitini hafanyi ibada moja. Sawa jamaa zangu. Akataja mtu mwingine ambaye ni nani? Watu wawili waliopendana, Amefunga hajafunga? Amefunga. Wamependana kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Wadhakara rajulani likaidi tahabu fillah. Ametaja watu wawili wamependana kwa ajili ya nani? Ya Allah. Lakini akaendelea mbele, wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu husnin wa jamali, mtu aliyeitwa na mwanamke ambaye ni mzuri akafunga. Kwa hiyo mtu ana sifa gani? Ana subira kweli ya kuizuia nafsi yake katika maasi. Unajua subira? Subira inaingia sehemu ngapi? Naam. Subira inaingia sehemu ngapi? Sehemu tatu. Subira inaingia sehemu ngapi? Sehemu ya kwanza kutekeleza maamrisho. Sehemu ya pili kujiepusha na makatazo. Sehemu ya tatu Matatizo yanaipata nafsi, kule kuvumilia misiba, matatizo ambayo mtu anaipata. Subira sehemu ngapi hizo? Sasa huyu hapa ametajwa kwa kuwa na subira kwelikweli ya kuizuia nafsi yake kuendea haramu, lakini akasogea mbele mtu ambaye ametoa sadaka akaificha hiyo sadaka, amefunga bikaidi al-ikhlas fi sadaqa, kwamba huyu mtu mwenye ikhlas katika sadaka zake, katika utoaji wake, mtu ambaye ana nini? Ana ikhlas, sawa sawa, ana ikhlas. Ndio maana anatoa mkono kulia, mkono kushoto haujui, kwa maana anatoa sadaka watu hawajui. Mtu anashangaa tu anaangalia tu luku ziko, yani unit ziko za kutosha. Yaani mtu akienda pale akiangalia unit za kutosha, nani ameweka hajui. Kuna mtu ambaye anafanyaje? Mtu anaweka. Lakini namba mwisho akamtaja mtu ambaye amemtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, akatoka na nini? Akatoka na machozi. Sawa sawa. Huyu hapa, hii imefungwa na nini? Imefungwa bikaidi madha? Bikaidi shiddati al-khashyati lillah. Anamuogopa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamuogopa zaidi nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, ameanza na kiongozi imamu na adil. Limadha? Likathrati masalihihi wa umumi naf'ihi, wa kadhalika la yaqdiru an yajma'aha illa imamun adil. Ametangulizwa imamu na adil, kiongozi mwadilifu, kwa sababu ana maslahi makubwa kwa watu, kwa jamii. Tunaona watu wakiwa na shida wanaenda kwa nani? Sio kiongozi. Watu wakiwa na shida zao wanaenda kwa viongozi. Kwa hiyo kiongozi ana maslahi makubwa, watu wanafaidika na yeye zaidi, wanafaidika na uongozi wake zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa sababu hiyo akaanza kutaja nani? Imamun adil. Sawa sawa. Kwa kusema imamu na adil, mwenye na uadilifu. Uadilifu haumaanishi kuwa mtu ni maasum, kwa kukosea hakosei, kama mashia wanavyochukulia. Yaani kwa mashia ukisema mtu mwadilifu maana yake hakosei. Sisi tunasema hapana. Mwadilifu ni mtu ambaye anajitahidi sana kujiepusha na nini? Na maasi. Anajitahidi sana kufanya na nini? Mazuri, lakini anachunga utu wake. Anachunga nini? Utu wake. Kwa katika vitu ambavyo vinakuwepo kwa huyu kiongozi mwadilifu, anakuwa na power katika kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa, lakini anakuwa ni mpole kwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, upole ambao haupelekei kwenye udhaifu, wala hana nguvu ambazo zinampeleka katika kufanya ubabe katika sheria. Hapana, yaani anabaki katika mipaka ya sheria, ile sheria ambayo inafanyaje, inataka. Lakini anakuwa mwenye kuamrisha watu wafuate sheria za Allah, lakini anachunga damu za watu, damu za watu zisimwagwe kiholela, zisimwagwe kienyeji. Sawa sawa. Lakini katika watu ametajwa kijana. Kwa nini ametajwa kijana? Kijana ametajwa kwa sababu ndio marhala tu ghalabati shahawati wal inhiraf, ndio stage ya mtu kushinda na matamanio na kupinda haraka. Yaani ukiangalia kati ya mtoto mdogo na mtu mzima, mtu ambaye anaelemewa na matamanio ni nani? Kijana, si ndivyo? Lakini mtu ambaye anaweza akapinda mara moja ni nani? Wewe unaona hata suruali zao wanavyovaa wale ambao hawana dini, inataka kudondoka chini, si ndivyo? Wale wanaotoboa masikio, si wapo vijana wanatoboa masikio, wapo wanaovaa hereni au hawapo? Wapo ambao wanachora matatu, si ndivyo? Wapo, au ni watu wazima, vijana hao. Kwa sasa stage ya ujana stage hatari sana. Sasa huyu kijana ambaye yeye atakuwa nashaa fi ibadatillah, ameleleka, amekulia katika kumwabudu Allah, Allah anamtunuku, anampa zawadi, anampa kivuli. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha la ya'jabu min ashabi laysa lahu sabwa. Allah anafurahishwa na kushangazwa na kijana ambaye hayumbishwi na matamanio yake. Inna Allaha la ya'jabu min ashabi laysa lahu sabwa, kwamba Allah anafurahishwa na kustaajabishwa na kijana ambaye hayumbishwi na matamanio yake. Yaani ile matamanio hayana nafasi ya kukupindisha wewe, hayana nafasi ya kukuyumbisha wewe. Wewe ni yule yule, Allahu Akbar, Allahu Akbar, uko zako msikitini. Ramadhani imefika, shiriki kuwa na watu wazuri, utaonekana na watu na watu na watu wazuri. Hivyo kijana afahamu, anapoacha matamanio yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atatia nuru katika moyo wake. Anapozuia macho yake kuangalia haramu, Allah atafanyaje? Allah atampa nuru ya uoni, lakini kubwa kuliko Allah atampatia ile ladha ya iman, alafu kubwa kuliko Allah atampa elimu katika mazingira ambayo yeye hakutarajia kuipata. Allah atamfungulia milango ya elimu katika mazingira ambayo hakutarajia. Unashangaa, umejua vitu vingi kweli kweli. Umevijulia wapi? Kumbe ni kule wewe kuyakimbia matamanio ya nafsi yako. Kumbe ni kule wewe kuwa na matumizi mazuri ya macho yako. Kumbe ni kule wewe kuwa na matumizi mazuri ya masikio yako. Sasa kijana anataka asikilize muziki, si ndivyo? Kijana anataka angalie haramu. Kijana anataka aende kwenye ngoma, kijana anataka sasa wewe ukaweza kudhibiti ujana wako. Haya yote ukasema hapana, mimi naacha kwa ajili ya nani? Naacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa, kijana. Kwa hiyo ambaye ni kijana una bahati kweli kweli. Kwa hiyo kijana ambaye yeye ujana wake ni katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika mazingira magumu kabisa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku kupata nini? Atamruzuku kupata kivuli siku ya nini? Siku ya Kiyama. Kwa hiyo hadithi yetu ni ndefu kidogo, tutaishi hapa. Allah akijalia tutamalizia kesho panapo na majaliwa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta,